Na vile vitu vingine ambavyo Jumanne tulivikamata. Jumatano. Kiriko. Weka hapa, vitoe hivyo vitu. Leta na vile vingine ambavyo Jumatatu tulivikamata. Barabashi. Amua kumpokea Yesu. Hivi kanisa lipo ama
Ya kufungua mizimu, ya kufungua mizimu.
What? Kufungua mizimu. Kwa ukinywa na mtu akinywa anafunguka. Eh?
Hiyo ilikuwa ya kuoga,
Ya kuoga. Mandarabasa. Na hii? Na hii?
ya kuoga,
Ya kuoga nayo. Kwa unachanganya. Nao ni fire.
hiyo ya kuoga,
Inatibu nini?
ya kufungua mizimu.
Ah, kwanza hata sio inatibu nini, inatuliza nini? Bwana Yesu asifiwe. Na hii? Na hii?
Sema usiogope.
Usiogope, ndo unafunguka.
Ah.
Ama unaogopa atakupiga? Hakupigi mtu kuanzia leo.
Amen, amen, amen.
Ina hii?
Ya kupaka ya kuogelea mdomoni, ya kupaka na kuogelea mdomoni.
Ya. Ya? Ya kupaka na kuongelea.
Kuongelea mdomoni. Ukiweka unaanza kuongea sasa na mtu. Kibali hicho cha kwenye mizimu.
Ah. Ah, kwa hiyo ukitaka kumfesi mtu
Unaweka
unaweka mdomoni.
Roho wa Bwana.
Na hii?
Hiyo ya majini, ya
Ya mwilini.
ya
majini,
Ya majini.
majini.
Yaani majini yafanya.
ya kufungua,
Yanaungua?
ya kufungua.
Ya kufungua majini. Ah ah, nyinyi mfunguaji mnatuliza. Mnatuliza majini. Maana tunaharibije ufalme wetu? Na hii ziko mbili hapo.
Hiyo ni ya kuoga, hiyo za kuoga,
Eh? Za kuoga. Ambayo ni kazi yake nini tena?
hiyo ya kufungua tu mizimu.
Ya kufungua mizimu. Kwa hiyo kufungua mizimu iko miwili. Ikigoma hii
Zipo ni nyingi,
ziko nyingi. Ah. Wewe umesikia? Manda pasekeria. Na hii? Na hii nini?
Ongea sasa.
Tufundishe, tufunulie na sisi tuyapige vizuri ya mizimu.
Wewe ongea ili kusudi aipate.
Na hii?
ya kuchoma kwenye moto,
Ya kuchoma kwenye moto. Kazi yake
kuita wateja.
kuita wateja. Wewe biashara yako
Wateja wa uganga. Muulize vizuri wateja wa kwenye uganga, alikuwa anataka wateja wa wapi?
wateja kwenye uganga wako. Ako wewe ili wala watu wakufuate. Amini zani wateja wa biashara, kumbe kwenye uganga.
Maana yeye alikuwa anajifunza uganga, sasa anaita wateja kwenye uganga. So ujue kwamba watu bado wanaitwa huko sasa.
Ah.
Waje waje magongo.
Sema katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Popote pale anatumia jina langu
Popote pale wanapotumia jina langu kutaka kuniita kwenye madhabahu zao, siku ya leo ninazipiga hizo madhabahu kwa jina la Yesu.
kutaka kuniita kwenye madhabahu zao, siku ya leo ninazipiga hizo madhabahu kwa jina la Yesu. Ona ndani unaendaga kwa mganga bure. Hey. Umeelewa siku ya leo? Sio kwamba unaenda kwa mganga bure. Umejua? Umeelewa kwamba unaendaga kwa mganga bure? Wanafanyaga vitu. Akili yako inaanza kiganga ganga. Ukija Commander of Jesus Christ unaona kama vile hamna Mungu. Unacheleweshwa. Yesu anachelewesha naambiwa. Na hii
Hizo ni shanga
shanga za nini?
za majini.
Za majini. Kwa hiyo ukiivaa inakuwaje?
Sasa na wewe
Unaogopa kutoa siri?
toa siri.
Toa tu siri. Ukivaa inakuwaje? Mwacheni bwana. Kwa jina la Yesu namzingira kwa moto. Fahamu zake ziwe hapa. Ehe, ukivaa inakuwaje? Ah, na wanapanda. Nendeni mkono wa kulia wote. Nendeni huku. Kwa jina la Yesu. Nahitaji ufahamu wake huyu. Naongee sasa. Nendeni wote mkono wa kulia. Ni amri sahihi. Katika jina la Yesu. Asante Yesu. Amen. Eh? Ukivaa inakuwaje? Ha?
Na siku moja nilienda kwa mganga akanitengenezea dawa, kesho yake nikaota, nikaambiwa nitengeneze shanga tatu.
Eh. Au ukaonyeshwa kwamba utengeneze shanga tatu kwenye ndoto ambazo kazi yake ni nini?
Hmm?
Kazi yake ni nini?
Walinionyesha wenyewe wakawaga wanavaa hivyo, walinionyesha wenyewe wakawa wanavaa hivyo.
Eh? Au unavaa hivi wakati unatibu watu. Ah. Unavaa sehemu gani?
Mkono wa kushoto na mkono wa kulia, afu na mguu wa kushoto.
Mkono wa kushoto, mkono wa kulia na mguu wa kushoto. Okay. Na hizi mabangili. Na haya mabangili
Na zingine nilikuwa navaa mkono wa kushoto, zingine mkono wa kulia.
ambayo kazi yake nini?
Ya mzimu,
Na sasa hii yenye rangi nyeupe ya nini?
ya mzimu.
Za mizimu. Zote za mizimu.
Kuna ingine hapo waliniambiaga ya Kimasai, Kimasai hiyo nyekundu,
Eh? Ehe. Nini?
ya mzimu wa Kimasai,
Wa mzimu wa Kimasai. Wewe ni Masai? Hapana. Ah. Hapo unaiita hata mizimu ya Kimasai inakuja. Na hii nyingine ya mzimu.
hiyo ya mababu, mizimu ya mababu.
Ya? Mizimu ya mababu. Okay. Ehe, na hii? Na hii? Na hii kazi yake? Eh? Aisee, nimewaambia mwende mkono wa kulia. Nataka ufahamu wake hapa. Siri zote zitoke hapa. Na hii
Hiyo ni tasbihi ya Uislamu.
tasbihi ya Kiislamu. Kazi yake nini?
Huwa naitumia kipindi naugua,
Na nini?
kipindi naugua huwa naivaa natumia.
Ah, wewe mwenyewe ukiugua unavaa.
Anaagua
Anaagua.
Anaagua.
na anaivaa anaitumia, yaani akikaa
Kuagua ndo nini?
Hiyo kazi ya uganga.
kilingeni kwenye mizimu yake huko kama waganga
Wewe hadi ya Kiislamu. Na hii
Pia nilikuwa navaa shingoni,
unavaa shingoni. Kazi yake
nilitaka kama kuagua,
kuagua napo. Na hii
hiyo ya kuvaa kichwani.
kazi yake
Kichwa kilikuwa kinapiga kwenye utosi, na maana unaruhusiwa uvae hiyo.
eh? Nini?
Kichwa kikiwa kinauma kwenye utosi.
Ah, kichwa kilikuwa kinauma unaweka.
kwenye utosi kikiwa kinauma.
Ah. Okay. Na hii shanga
Hiyo ya majini.
ya majini. Majini yake yanakupanda wewe ama majini ya mtu ambaye anakuja kumtibia?
Sinavaa, navaa.
Eh? Unavaa wewe kuita majini. Eh?
Si wenyewe wakuwa navaa hivyo.
Ah. Okay. Na pete? Na pete?
Pete ni bangili
Hii ni bangili?
kama zile zingine.
Ah, kazi yake nini?
Pete ya mzimu,
Pete ya mizimu. Ehe, na hii nguo nyekundu ya nini?
ya majini,
Majini. Ah, kwa hiyo ukitaka kuita majini unavaa hiyo. Ah. Na hii majini.
ya majini.
Sasa uko unatumia majini gani? Wa ziwa, bahari, ambao unatumia?
Umefanya hii kazi kwa muda gani? Eh? Usilie basi. Pita hapa kidogo. Umefanya kwa muda gani mpaka sasa hivi? Ama nako ndio ukumbuki? Tokea mwaka gani umefanya? Eh?
Kwa sababu nilikuwa nafanya saa nyingine yananifungia tu.
Saa ingine
Yananifungia
yanakufungia. Yaani wenyewe kwa wenyewe mnafungiana kazi.
yenyewe.
Eh. Ah, unashindwa kutimiza maagizo yao. Eh, sasa ngoma. Hadi wao wenyewe wanafungiana. Ukishindwa kufanya maagizo wanafungia. Mwambie mwenzako ulimwengu wa roho
Ulimwengu wa roho
unatakiwa utambue sana.
unatakiwa utambue sana.
Ili uweze kufanikiwa katika ulimwengu wa roho lazima ufuate maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hadi kwenye ufalme wa nuru. Sasa angalia wanapeana adhabu, hamna ufanye. Kwa sababu gani? Hajafuata nini?
Maagizo.
Masharti yao. Sasa mara bashi. Kwa ile Jumatano ukaona moto unatokea. Ulikuwa unataka kuja kutupima hapa. Pima imani. Nyosha mikono yako miwili. Na wewe ulikuwa unapandisha, unaongea na mtu.
Nilikuwaga.
Ulikuwa unaota. Oh. Sio wa kupandisha. Okay. Baba nakushukuru. Kwa hiyo mtu umempenda. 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 Umempenda ye Bwana. Katika jina la Yesu Kristo.